أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa katika mwendelezo juu ya mafunzo ya Kiahlubeiti, namna ya kuwafunza watoto wetu juu ya swala zima la Quran tukufu na namna ya sisi tutakavyoishi na Qurani, na Qurani hii tunayoisoma tunapata thawabu ambazo ni katika yaliyo mema hapa duniani na uko akhera tuendako. Tukiwa tulishapita darasa mbili zilizopita, zikawa zinatueleza ya kwamba kila kitu kina faida, na faida ya Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhan ni kuisoma Qur'an, ni kujifunza Qur'an, na si tu kusema mwezi wa Ramadhani umepita na si tuachane na Qur'ani. No, hapana. Qur'ani ni jambo ambalo ni la maisha yetu. Hivyo sasa Ramadhani haikuja kuwa ni tufanye mema tu katika mwezi wa Ramadhani, hapana. Au haikuja katika mwezi wa Ramadhani tuswali tu mwezi wa Ramadhani tufunge tu, no, bali imekuja kutukumbusha tuyaendeleze haya mema tunayafanya katika mwezi wa Ramadhani na masiku mengine. Hapa ndipo lengo au ndiyo lengo la kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wenye kuhimiza yale ambayo tulikuwa tukiyafanya siku za kawaida, na katika mwezi wa Ramadhani huwa tunapata thawabu zaidi ya yale ambayo tulikuwa tukiyafanya kabla ya siku za Ramadhani. Na leo itakuwa ni topic ya mwisho, topic juu ya kuizungumzia au ikiwa ni mwendelezo wa kujifunza na kuwafunza watoto wetu mafunzo ya Kiahlubeiti ambayo ni juu ya swala zima la kuwafunza Quran Karim na namna tutakavyopata thawabu pindi tukishikamana na Qur'ani. Tukaona darasa mbili zilizopita, Qur'ani ni kamba ambayo tukishikamana nayo pamoja na Ahlubeiti tutafika kwa Mola wetu mtukufu na sisi tutakuwa miongoni mwa waja waliowema. Naam. Nitaanza na riwaya ya Al-Imam Ridha alayhi salam, asema Al-Imam Ridha, inna an-nasa law alimu mahasinu kalamina lattaba'una. Imam Ridha alayhi salam atwambia ya kwamba hakika ya watu lau wakatambua uzuri wa maneno yetu latabauna. Kwa nini nikaleta riwaya hii? Uzuri wa kujifunza katika Qur'an, uzuri wa kujifunza mema katika mwezi wa Ramadhani, uzuri wa kuwafunza watoto wetu katika zama hizi tunazoishi nazo, ni uzuri ambao tunaupata katika mafunzo ya Kiahlubeiti. Tunapata elimu hii kwa Ahlubeiti. Yaani hatuwezi kupata elimu nzuri, maneno mazuri na saha nzuri kama si kina Ahlu Baitin alayhimussalam. Kwa hiyo Imamu Ridha alivyonukuu riwaya hii kutoka kwa babu yake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kutuambia sisi, alikuwa ana maana ya kwamba sisi tukitambua uzuri, umuhimu wa Kiahlu Beiti, yale wanayoyasema, tutapata faida mno hapa duniani na akhira. Kwa ndo maana akatuambia inna nnasu, hakika ya watu, lau alimu mahasinu kalamina lattabauna, lau watu wakafahamu wakajua uzuri wa maneno yetu, uzuri wa matendo yetu, uzuri wa hadisi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watatufuata na kutenda yaliyo mema hapa duniani na akhira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia yule atakayefanya yaliyo mema hapa duniani atapata faida kubwa. Na ndo maana katika riwaya zilizopita Imamu Bakiri, tukinukuu darasa iliyopita, topic ya pili ilikuwa inasema likun shay'in likulli shay'in rabi'u, likulli shay'in rabi'u, nasema kila kitu kina faida. Wa rabi'ul Qur'an, na faida ya Qur'an shahru Ramadhan, na faida ya Qur'an ni katika mwezi wa Ramadhan. Sasa faida hii tunayoipata katika mwezi wa Ramadhani na siku nyingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataka kutueleza ya kwamba yoyote atakayefanya wema, atakayefanya yaliyo bora, atakayefanya yaliyo sahihi katika hapa dunia, ana nikinukuu riwaya yake kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ya kwamba inna Allaha wa malaikatahu, anasema hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake, wa ahlu samawati wal ardhin, na vilivyomo katika mbingu, wal ardhin, na katika ardhi, hatta namla fi hujriha, hatta namlati fi hujriha, hata sisimizi katika mashimo yake, wa hatta alhut, hata samaki katika bahari, yusalluna ala muallimun nasul khair. Anasema vitu hivi vyote Mwenyezi Mungu na malaika wake na vilivyomo katika mbingu na ardhi na hata sisimizi katika mashimo na hata wadudu na hata samaki, wote hawa au viumbe vyote hivi vya Mwenyezi Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu huwa wanamtakia rehma na amani mtu anayefunza ya kheri, mtu anayeifunza Qur'ani, mtu anayehimiza yaliyo mema, mtu anayosisitiza yaliyo bora. Kwa hiyo hapa ndipo tunakuja kufahamu kumbe Imamu Ridha alikuwa anataka tufahamu yaliyo bora. Na si tu kuwafata tu peke yake, tufahamu yaliyo bora kutoka kwao ili tuweze kupata faida. Kwa faida tutakapofanya matendo mema, tutaombewa msamaha na kila kiumbe kilichopo hapa duniani na mbinguni, na Mwenyezi Mungu pia anatutakia rehma kila mwenye kuifundisha Qur'ani na kufanya yaliyo mema. Nikinukuu riwaya nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atufunza ya kwamba khairukum man ta'allama alqur'anu wa 'allamahu, anasema ya kwamba mbora wenu ni yule atakayejifunza Qur'ani na Akaifundisha. Kwa mnaona umuhimu wa kuwafunza watoto wetu, kisha watakapokuwa wameshajifunza Qur'ani ambazo tuliwafunza, wakaifundishe Qur'ani hizo tulizowafunza, ili wakapate yaliyo bora hapa duniani na akhera. Na sisi tuliowahimiza, sisi tuliowafundisha, tutapata yaliyo mema hapa duniani na akhera. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia kwamba mbora wetu ni yule atakaye isoma Qur'an, atakayejifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Na hapa ndipo viumbe viliona ubora wa Qur'an, mpaka Qur'ani ina nukuu kauli ya majini wakisema ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna sami'na qur'anan ajaba, hakika ya sisi tumesikia Qur'ani ni ya ajabu, ni muujiza mkubwa. Majini wakanukuu kauli hii. Hii ni aya inanukuu katika Suratul Jinni. Majini wanastaajabu ya Qur'ani, muujiza wa Qur'ani. Inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika tumesikia Qur'ani ni ya ajabu, ni muujiza mkubwa. Wamestaajabu, ni muujiza mkubwa. Muujiza huu ni wenye kutupa faida hapa duniani na hata wapi? Akhira. Kwa hiyo ubora unaopatikana katika kujifunza au katika kusikiliza au katika kushikamana na Qur'ani ni ubora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutakia rehma, yeye na malaika na vilivyomo katika mbingu na ardhini pia, vyote vinatutakia rehma na amani na vinatuombea kheri nyingi hapa duniani katika maisha yetu ya kila siku. Katika maneno mazuri yanayopendeza, nikinukuu mshairi asema ajabal amru alquran, amestaajabu Qur'ani ilivyo kuwa ni ya muujiza, akastaajabu yaliyo katika Qur'an. Anasema nuzila Jibrilu bil Qur'an, anasema nazala Jibrilu bil Qur'an, anasema Qur'ani hii ambayo tunaihimiza tuisome na kuisoma na kujifunza nayo, Qur'ani hii iliteremshwa na Jibrail, fa asbaha Jibrilu afdalul malaika. Qur'ani aliyoiteremsha Jibrilu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Jibrail au Jibril akawa ni mbora wa malaika. Ubora wa Jibrili ni kwa sababu aliteremsha Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anaendelea mshairi huyu anasema nazala alqur'ani ala Muhammad, anasema Qur'ani ilipoteremshwa kwa Muhammad, fasara sayyidul khalqi, Mtume Muhammad akawa mbora wa viumbe, kwa sababu kile alichoteremshiwa ni bora kuliko kila kitu duniani na akhera. Kwa hiyo Qur'ani hii ilipoteremka katika dunia ikiwa imeletwa na Jibrail kumkabidhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad akawa sayyidul khalqi, akawa mbora wa viumbe, akawa bwana wa mabwana, akawa nabii mkubwa kuliko manabii wote, akawa afdhalul anbiya, akawa nabii bora kuliko manabii wote waliokuja hapa duniani 124,000. Anaendeleza mshairi huyu, jaa alquranu ala ummati Muhammad, na Qur'ani ikaja katika ummati wa Muhammad, fa asbahti khairul umma. Asema Qur'ani ilipoteremsha katika umma wa Mtume Muhammad, sisi waja wa Mwenyezi Mungu ambao tunapatikana katika umma wa Mtume Muhammad tukawa bora kwa sababu tumeteremshiwa Qur'an. Kwa sababu tumeteremshiwa nini? Qur'an. Kwa hiyo ubora huu unatokana na ukubwa wa Qur'an na ubora wa Qur'an. Ndio maana yule aliyoiteremsha na yule aliyeipokea na zama zilizomo au zama zilizokuwa na Qur'ani hii ni vitu bora. Aliyeteremsha Qur'ani ni mbora, aliyopewa Qur'ani ni mbora, na wale waliomzunguka aliyopewa Qur'ani ni wabora. Kwa ndio maana tukawa umma bora ni kwa sababu tuna Qur'ani tukufu. Mtume Muhammad amekuwa Sayyidul Khalqi ni kwa sababu amepokea Qur'an tukufu. Jibrailu alayhi salam amekuwa mbora wa malaika ni kwa sababu aliteremsha Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anaendeleza mshahiri huyu, anatueleza ya kwamba nazala alquranu fi shahri Ramadhan, anasema imeteremka Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, fa asbaha khairu shuhuri. Anasema Qur'ani ilipoteremka katika mwezi wa Ramadhan, ukawa mwezi huu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi bora. Ndiyo maana kila mwenye kuisoma Qur'ani ana thawabu nyingi mno, na yeyote mwenye kuisoma Qur'ani akawa walau kasoma herufi moja, herufi hiyo aliyesoma katika mwezi wa Ramadhani ni sawa sawa na aliyesoma msahafu mzima kwa siku za kawaida zisizokuwa za mwezi wa Ramadhani. Anaendeleza mshairi huyu, nazala alquran fi lailatul qadr, na Qur'ani ikawa imeteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadr, fa asbahtu khairun min alfi shahri. Qur'ani ilipoteremshwa katika mwezi wa Ramadhani na katika usiku wa Lailatul Qadr, Lailatul Qadr ikawa ni siku bora kuliko masiku yoyote. Kwa ndo maana siku moja ya Lailatul Qadri ni sawa sawa na siku 1000. Na ndo maana ubora huu unapatikana katika Lailatul Qadri ni kwa sababu Qur'ani ndipo mahala ilipoteremshwa usiku huu. Usiku huu wa Lailatul Qadri ndo maana ukawa ni alfu shahri. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu ya nini? Ubora wa Qur'ani ulioteremka katika siku hii ya Lailatul Qadr. Kwa hiyo siku hii ya Lailatul Qadr kuwa bora ni kwa sababu ya Qur'ani imeteremka. Kwa mshairi huyu akawa amenukuu, akaona maajabu ya Qur'ani yalivyofadhilisha viumbe na namna ya matukio yalivyokuwa makubwa makubwa kulingana na Qur'ani ilivyoteremka, ikiwa na daraja nyingi na fadhila nyingi na neema nyingi na baraka nyingi. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kupata faida katika Qur'an, tuwe ni wenye kupata faida katika mioyo zetu. Tuisome Qur'ani ikasusuuze, ikazitakase nafsi zetu. Tukaisome Qur'ani ikatufanye tukawe watu wema. Tukaisome Qur'ani ikawe ni yenye kutufanya ni watu watoharifu, watu wema, tukazae vizazi vilivyo vyema, vizazi vitoharifu, ni kwa sababu tutakuwa tumeshikamana na Quran tukufu. Nikiendeleza na riwaya ambazo tunazipokea kutoka katika maimamu wetu au maasumin au ahlu baitin alayhimussalam, wanatuambia ya kwamba anil Imamu Ali Ridha, anasema al-Imamu Ridha alayhi salam asema ya kwamba man qaraa fi shahri Ramadhan, yoyote mwenye kuisoma Quran au mwenye kuisoma aya ya Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan, min kitabillah, akasoma aya moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu katika Quran tukufu, kana kama khatama al-Quran, anasema ni kama vile amemaliza msahafu mzima siku za kawaida. Fi ghairihi minashuhuri, anasema ni kama vile amemaliza msahafu mzima siku zisizokuwa za mwezi wa nini, wa Ramadhani. Kwa hiyo fadhila za kuisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani ni kwa sababu kuna faida kubwa, kuna rehma kubwa, kuna baraka kubwa, kuna mambo mengi mazuri. Sasa uzuri huu, sasa jiulize, yoyote atakayesoma msahafu mzima, Qur'ani nzima katika mwezi wa Ramadhani, au ajajaliwa kusoma msahafu mzima akasoma juzu moja, ajajaliwa kusoma juzu moja akasoma aya kadhaa, ajajaliwa kusoma aya kadhaa akasoma aya moja, ajajaliwa kusoma aya moja akawa amesoma herufi moja. Mtu huyu katika mwezi wa Ramadhani ana thawabu ngapi katika mwezi huu wa Ramadhani? Hapa mwenyewe utakuwa umepata jibu ya kwamba kumbe katika mwezi wa Ramadhani nikajaribu, nikajitahidi, nikajipapasa papasa walau mwezi mzima usipite pasina kusoma walau juzu moja, walau aya kadhaa, walau juzu au msafu mzima. Al-afdal, ukamaliza msafu mzima utakuwa ni miongoni mwa viumbe bora katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faida kubwa ya kusoma Qur'ani na kuwafunza watoto wetu Qur'ani ni hizi hapa ambazo sisi tunaziona na sio kwamba watu hawazifahamu, wanazifahamu, bali tu ile majukumu yanawafanya watu wasahau matendo ya Mungu, na mwisho wa siku huwa wanaacha kabisa kuwa kama hakuna kitu ambacho kinawahimiza kuja kusoma Qur'ani, kufanya yaliyo mema. Unakuta wako busy na mambo ya dunia. Sasa mambo ya dunia yasikushughulisha sana ukasahau ya akhera. Na nikinukuu riwaya nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atueleza ya kwamba yudfa'u an qari'ul Qur'an, anasema yoyote mwenye kuisoma Qur'an, yoyote mwenye kufanyaje kuisoma Qur'an, yudfa'u an qari'il Qur'an, anaondolewa mwenye kuisoma Qur'an bala'u dunia, anaondolewa na mabalaa ya dunia, nuksi, mikosi, mashetani, mabalaa, magonjwa, yali, kile kitu unachokijua ni kibaya katika dunia, Mwenyezi Mungu huwa anakuondolea maadamu umesoma Quran tukufu. Anaendelea anasema wayadfa'u an mustami'ul Qur'an, si tu msomaji anaisoma Qur'ani anaondolewa vitu vile, hata msikilizaji wa ile Qur'ani inapokuwa ikifanyaje, ikisomwa huwa anaondolewa mabalaa, anaondolewa matatizo, anaondolewa nuksi, anaondolewa mikosi, anaondolewa kila kitu kibaya, kwa sababu kafanyaje? Kasoma Qur'ani tukufu. Kwa hiyo faida ya kusoma Qur'ani ni nyingi mno, walau tukasema tuanze kutaja faida za kuisoma Qur'ani, faida za kujifunza Qur'ani, faida za kushikamana na Qur'ani, tunaweza tukataja faida ambazo zinapatikana katika Qur'ani kwa mwenye kuisoma na kuisikiliza. Tunazaliwa kwetu mpaka tunakufa kwetu hatujazimaliza. Kwa faida ni nyingi mno, faida ni nyingi mno. Machache haya tunayokumbushana tuyafanyie kazi, tuyafanyie kazi. Nikinukuu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, niendeleze kuwahimiza juu ya Qur'ani ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia nini? Anasema ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khasatan. Anasema wale wanaoisoma Qur'an, wale wanaoshikamana na Qur'an, wale wanaoishi na Qur'an, wale wanaoishi na Qur'an, wale wanaoitumikia Qur'an, wale wanaohimiza kujifunza katika Qur'an, wale wanaoisikiliza Qur'an, wale wanaoisoma Qur'ani na kuifunza na kuisoma, kila kitu maadamu ukaonekana au katika moyo wako ukakusudia haya ni katika mafunzo ya Qur'ani, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ahlullah, wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, wewe ni ibadullah, ibadillahi salihin, wewe ni mja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yoyote atakayeshikamana na Qur'ani akafanya yaliyo katika Qur'ani, huyu atakuwa mja wa Mwenyezi Mungu wa khasata. Na anasema hakuna yoyote asiye kuwa mja wa Mwenyezi Mungu kama hajashikamana na Qur'ani na akaisoma Qur'ani na akajifunza Qur'ani na akaisikiliza Qur'ani. Kama sio mpenzi wa Qur'ani, sio aliyejifunza Qur'ani, sio aliyoifuatilia Qur'ani, sio aliyoshikamana na Qur'ani, wewe si katika watu wa Mungu. Na watu wa Mungu ni katika riwaya hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufunza katika riwaya hii. Nimalizie kwa topiki yetu ya leo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza, inna hadha alquran ni'ma. Tutambue ya kwamba hakika ya hii Qur'ani ni neema adhima, ni neema kubwa kwetu sisi hapa duniani na akhera. Na ndio maana mshairi nilimnukuu akiwa anasemaje? Qur'ani ilipoteremka, alipoiteremsha Jibrailu akawa ni mbora wa malaika, akawa mkubwa wa malaika. Ilipoteremshwa kwa Mtume Muhammad akawa sayyidul khalqi. Ilipoteremsha katika umma wa Mtume Muhammad tukawa ni khairul umma. Ilipoteremka katika mwezi wa Ramadhani tukawa mwezi huu ukawa khairu shuhuri. Ilipoteremka katika usiku wa Lailatul Qadri ukawa usiku wa Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Kwa ukubwa wa Qur'ani hii tunayoihimiza, tunayoisoma, tunayoisikiliza, tunayoshikamana nayo, ina ukubwa mno, ina neema kubwa, ina mafunzo makubwa, ina elimu kubwa, ina tufunza vilivyo vikubwa. Mina neema ilahi, min neema ilahi. Kwa ukubwa unapatikana katika Qur'ani ni katika neema za Mwenyezi Mungu. Huu ukubwa huu ni katika neema za nini? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo neema inayopatikana katika Qur'ani ni neema ya Mwenyezi Mungu, na neema hii ni neema kubwa. Neema hii ni neema kubwa. Ndugu zangu Waislamu, topiki yetu kuanzia juzi mpaka leo itakuwa tumeishia hapa. Ni mengi mno ya kuelezea juu ya topiki zetu kuhusiana na mafunzo Kwa haya machache tukawahimize watoto wetu juu ya swala zima la kuwafunza Qur'ani, na tu si tu kwa sababu tukafunza watoto wetu, huu tuko katika mwezi wa Ramadhani, tukajitahidi kusoma walau juzu moja, walau msafu mzima, au tusome msafu walau hata 10, 100, hata 1000, utakuwa afdalu alkhalqi, utakuwa kiumbe bora. Lakini huwezi kumzidi bwana nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa tutambue ya kwamba neema hii tunayoipigania, neema hii tunayoihimiza ni neema kubwa. Ndugu zangu Waislamu, tushikamane na Qur'ani tuweze kupata maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, tushikamane na Qur'ani tuweze kupata rehma, tushikamane na Qur'ani tuweze kupata na baraka, tushikamane na Qur'ani tuweze kupata yaliyo mema. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia tuwafunze watoto wetu juu ya mambo matatu. Mambo matatu ambayo ni kumpenda Mtume Muhammad na kukipenda kizazi chake na kuisoma Qur'ani. Mambo haya aliyatuhimiza tukishikamana nayo ni muhimu kwetu, na jambo kubwa ilikuwa ni Qur'ani. Qur'ani ndiyo kamba itokayo ni kamba itokayo mbinguni mpaka wapi? Ardhini. Tukishikamana nayo kamba hii itatupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa umuhimu wa Qur'ani inatupa faida nyingi mno, na faida hii tunaipata katika Qur'ani ni neema ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, niwatakie mfungo mwema wa Shahru Ramadhan ambao ni mwezi wa baraka, mwezi wa rehma, mwezi wa maghfira. Ndugu zangu, tuombeane, tutoe sadaka katika mwezi huu wa Ramadhani, tuwasaidie maskini, tusome Qur'ani ya Rabbi, tuwatembelee wagonjwa, na tuisome Qur'ani kwa wingi, tukatembelee wagonjwa, tukaunganishe undugu katika mwezi huu.